Katika dirisha kubwa la usajili la mwaka 2024/2025, timu ya Simba Sport Club imeonekana kama imesajili zaidi viungo wengi, ikiamini ya kwamba katika upande wa viungo ndipo kuna sehemu kubwa katika kuchangia timu kwenda mbele zaidi na zaidi, ambapo katika msimu wa 2024/2025 timu ya Simba Sport Club imeonekana kwamba itaenda kwenda kuwa na viungo wengi zaidi na zaidi, pamoja na kwamba kiungo mmoja ambaye ni Clatous Chota Chama ambaye alifanya vizuri sana katika msimu uliopita ameondoka katika timu hii ya Simba Sport Club, ambapo katika msimu 2024/2025 tunatarajia kwamba Simba itakuwa na viungo kama vile Mzamiru Yassin ambaye alikuwepo tangu zamani, kuna Deborah Fernandez ambaye amesajiliwa tena upya katika Simba Sport Club, kuna Awesu Awesu pia ni mchezaji mpya, kuna Fabrice Ngoma ambaye alikuwepo tangu mwanzo, kuna Okejepha ambaye amesajiliwa kutoka katika timu za Ivory Coast, kuna Yusuf Kagoma ambaye amesajiliwa tena katika msimu huu ndani ya Simba. Pia kuna Omari Abdalla ambaye pia amesajiliwa katika msimu wa 2024/2025 ndani ya Simba. Pia kuna Jean Ahoua ambaye pia amesajiliwa ndani ya timu ya Simba Sport Club. Hawa wote ukiwaangalia wote hawa ni viungo, ambapo kutokana na uchunguzi uliofanyika Simba imebaini kwamba katika eneo la kiungo ndipo ambapo kuna magoli mengi sana ukilinganisha na maeneo mengine. Maana sasa hivi kumpata mshambuliaji ambaye anaweza kufanya finishing katika eneo la umalizaji ni ngumu sana, hivyo Simba imelazimika zaidi kutumia viungo ambao wataweza kwenda kuwapa matokeo zaidi na zaidi kama walivyofanya katika misimu iliyopita, ambapo viungo wengi wao walionekana kwamba walifunga magoli mengi. Ukija kuangalia kama vile kwa kina Saido Ntibazonkiza pamoja na Aziz Ki ni viungo ambao wanatoa magoli mengi sana ukilinganisha na washambuliaji. Hivyo Simba kwa kulibaini hilo wameona ni bora waongeze zaidi viungo katika sehemu yao ya kiungo ili wafanye vizuri zaidi na zaidi katika misimu inayokuja. Je, katika jambo hili Simba wamefaulu? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa na kimataifa.